Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, kama ilivyo kawaida yetu katika chaneli yetu ya Dua na Tiba Mujarabu, lengo kubwa ni kupeana tiba mbalimbali ambazo wewe mwenyewe unaweza kuzifanya hata ukiwa nyumbani na vile vile kuweza kupata matokeo ama kuweza kupata majibu. Na katika madarasa mengi ambayo yamepita tumeweza kufahamishana namna ya kuweza kumvuta mwanamke, lakini pia na namna nyingi nyingi za kuweza kumvuta fedha, riziki na vitu vingine kama hivyo. Leo nakuja na kitu cha tofauti kidogo. Naomba niazime dakika zako 5 ama 10 ili tuweze kufahamishana kitu hiki. Lakini pia lengo kubwa la kufanya vitu hivi vyote na kufahamishana hivi vyote ni kwa ajili ya kuweza pia kuepusha gharama, lakini pia ni kwa ajili pia ya kuweza kupeana faida. Maana binadamu wengi sasa hivi ama Watanzania wengi tuna matatizo, lakini fedha ama ile riski ya kuweza kuipata na kuweza kutatua matatizo imekuwa ni mtihani. Kwa hiyo tunapeana riski katika mitandao ya kijamii kama hivi, walioko mbali wanaweza kuipata, wenye uwezo basi inshallah wanaweza kututembelea na nambari zetu tunaweka na tutataja pia. Lakini wale ambao wana uwezo, swala hili si lazima alifanye, sio lazima aweze kulifanya mtaalamu tu, hata we mwenyewe nyumbani unaweza kulifanya na mambo yakaenda vizuri. Lakini kabla hatujaelekea katika somo letu la leo, nataka nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Ndugu zangu tu katika imani, niwakumbushe tu kwamba swala hili ni swala la kujitolea, lakini pia kusubscribe kwako kunaweza kukanifanya mimi ikawa ni kwangu ni kama swadaka ya kuweza kupeana faida hizi, kwa sababu pia tunafanya faida hizi kwa sababu pia ya kuweza kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapeana faida kama hizi kwa sababu tunajua kuna wengine wana matatizo lakini wanashindwa kuweza kupata ile fedha ya kuweza kutatua matatizo yao. Leo tunaelekea katika somo letu, na somo hili linasema ni namna ya kufanya ili yule anayekudai basi asiweze kulikumbuka deni ama asiweze kukudai tena. Namna hii ni namna ya mtu ambaye anakudai asiweze kukudai tena ama asiweze kulikumbuka ile deni hata ukionana naye. Tunajua wengi tuna matatizo, lakini swala hili usilichukulie kwa ubaya, kwa sababu kuna wengine wana uwezo wa kulipa, lakini mtu ili mradi tu afanye hivi kwa makusudio tu ya kulipa, basi ili mradi tu naye ajisikie tu kwamba asilipe. Lakini tunafanya hivi kwa ajili ya kuwapa elimu wale ambao hawana uwezo wa kulipa. Basi inshallah ukifanya hivi mafanikio utayaona, na yule mtu yule inshallah hawezi kukudai na wala kulikumbuka lile deni, pia hatoweza kulikumbuka deni lile. Kama mnavyoona bwana huyu hapa chini jinsi alivyochorwa, alafu ndani ya mchoro wake kuna maandishi ya Kiarabu mengi yamechorwa. Maandishi haya yana maana kubwa sana, lakini nataka tu nikueleze. Unaweza kumchora bwana huyu kama ambavyo amechorwa, kisha ukaandika yale maandishi pale ndani, alafu upande wa huyu bwana, upande huu unaandika jina lako wewe unayedaiwa. Upande huu ni jina lako wewe, ni jina la yule anayekudai. Upande huu jina lako wewe unayedaiwa, lakini upande huu ni jina la yule mdaiwa, ayamini anayekudai. Kumbuka kwamba upande huu ni upande upande wa kulia, lakini huu ni wa kushoto. Kwa hiyo upande wa huu ni wa kulia, huu ni wa kushoto. Kwa upande wa kulia unapaswa kuandika we jina lako, lakini ule wa kushoto uandike jina la yule anayekudai. Alafu kisha hapo karatasi hizi uweziwe karatasi tatu. Alafu karatasi moja utakapochora na kuandika majina, na hiyo nyingine na zingine hizo tatu zote zikakamilika kama ambavyo tunaziona choro kama hivi na maneno haya ya Kiarabu kama ambavyo unayaona. Ngoja tusogeze karibu ili tuweze kupata kuona kwa ukaribu zaidi jinsi maneno haya yalivyo. Kwa hiyo ukishachora na uchore na haya maneno, uandike na haya maneno kama ambavyo unayaona hapa. Ngoja tutafute usambamba wa kuwa maneno yako yaonekane vizuri ili hapo naona yanaonekana vizuri. Kwa hiyo ukishachora maneno kama hivi ulivyochora hapo, Na kuyanukua hayo maneno taratibu na kuandika majina kama nilivyokuelekeza. Upande wa kulia, mguu wa kulia uandike jina la kwako wewe mdaiwa, lakini upande wa kushoto jina la yule anayekudai. Karatasi ziwe tatu. Karatasi moja utainuia kwamba ewe jini, na kuagizia kwa yule ambaye ananidai, naomba ukampoteze na asiweze kukumbuka deni lake. Kila atakaponiona asahau kabisa deni lake na asiweze kunidai, kama ambavyo na kufukia katika shimo ambalo hapa watu wanatupia taka, basi yule mtu asiweze kukumbuka kabisa deni lake, kama ambavyo hizi taka ambavyo zimetupwa haziwezi kukumbukwa. Alafu kisha unachimba shimo, lakini shimo hilo unataka ulichimbe dampo, sehemu ambako kunatupwa takataka. Kwa lugha sahihi tunasema jalalani. Unachimba jalalani alafu kisha unanuia maneno alafu unafukia. Lakini jengine unaenda kuifukia katika kaburi. Ukishafika unanuia, ewe jini na kutuma kwa fulani fulani fulani, ukamfanya aweze kulisahau deni lake na hata kuniona asikumbuke kabisa kama anavyonidai. Kama ambavyo hii maiti hapa ambavyo haiwezi kuamka, basi akiniona deni lake naye asiweze kulikumbuka mpaka hii maiti iweze kuamka, basi ndipo akumbuke deni lake. Kisha unachimba pale kule ambako kichwa kimewekwa cha maiti, unafukia karatasi ile. Lakini karatasi moja na ya mwisho unatakiwa uchimbe shimo sehemu pembeni, alafu kisha chimba shimo uitangulize ile karatasi. Alafu kisha unanuia kwamba ewe jini nakuagizia kwa fulani fulani, mimi fulani fulani nakuagizia kwa fulani fulani, ukamfanya asiweze kulikumbuka deni lake wala kunidai kile anachonidai. Kama ambavyo karatasi hii imetangulia na juu inafuata na kinyesi, kinyesi vile ambavyo hakipendwi na mtu, basi asiweze kulikumbuka, na hata kikumbuka basi asitamani niweze kumdai, kama ambavyo hichi kinyesi ambavyo kinafuata. Alafu kisha unatakiwa juu ya ile karatasi umwage, uweze kuweka uchafu wowote ule, alafu kisha unafunika vizuri pale, alafu unaondoka. Basi inshallah matokeo yake utayaona, na jini huyu ataifanya kazi yako barabara, na mtu huyu unaweza unakutana naye hakuwezi, hakumbuki deni lake na hakudai, lakini pia vile vile una uwezo wa kumfuata tena na kumkopa vile vile, na akakukopesha kama anayo kwa uwezo wa Allah, lakini pia na asiweze kukudai. Lakini swala hili tunasisitiza liweze kufanywa kwa wale tu ambao hawana uwezo. Yule ambaye hana uwezo basi ndo ana uwezo wa kufanya swala hili, lakini wewe ambaye una uwezo unapaswa kuweza kumlipa mtu wa watu deni lake. Lakini wewe ambao pia huna uwezo ukifanya kitiba hii, lakini pia vile vile baadaye ukipata ile hadhima ama haki yake, unapaswa kuweza kumpelekea haki yake na kumpa haki yake, alafu shughuli nyingine ziweze kuendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.